Na hiki ni kitu ambacho sikioni kwa wasanii wa siku hizi.
Yes, wanaandikia studio kwenye simu.
Wasanii wa siku hizi, msanii mpya unaandikia studio, msanii mpya unataka kutoka una ngoma mbili kichwani au hauna hata ngoma kichwani moja. Ni kosa kubwa sana. Yeah.
Salamu alikuwa anazipika.
Haitikii salamu. Anakuta pale nje makata, je, vipi? Anauchuna, anapitiliza, anaingia ndani, anatoka. Hajawahi kuitikia salamu. Au akitikia ni poa ambayo hujaisikia wewe.
Okay.
Poa. Hujaisikia wewe unasema kaitikia nini au la? Ah, je, kwa kiboko jamani, nyinyi acheni, acheni.
Maua yake tumpe.
Tumpe maua yake kwa hilo. Alikuwa anajua kuringa. Astahiki maua. Makofi kwa Master Jay jamani.
Makofi, gonga meza, gonga meza.
Master Jay hataipata hiyo.
Ni story ambayo huwa naielezea katika kuwakumbushia watu kwamba mimi pia ni product ya single parent family, yani nyumba yenye malezi ya mzazi mmoja. Katika kuongea naye nikagundua, yani katika kuongea na yeye ndio nikagundua kwamba kumbe hawa watu wameseparate, lakini sijawahi kuiona hiyo ishara nyumbani.
Nyumbani.
Kama wameseparate. Kwa hiyo mamangu anaendelea kuwa yule mwanamke ambaye yuko very strong kwamba yeye na mzee walihitilafiana, lakini haikuwa story kwa watoto kujua na vitu kama hivyo, au hata kuona ishara, kwa maana kwamba unajua unaweza kumuona mamako labda yuko na uncle. Hapana.
Umewahi kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi na Salama?
Hapana, sijawahi kuwa.
Ishi hapo hapo.
Yaani kwa ufupi mimi nilimsaidia yule kurudi katika masuala ya dini na vitu kama hivyo. Mimi pia naongoza kwa kuwakataza watu nikiwepo around wasisikize ngoma zangu.
Okay.
Mimi kwa sababu moja, mimi huwa napenda kujifunza watu kitu ambacho watu wanasikiliza.
Yes. Yes.
Usiseme nitasema, anasemaga hivyo pia yeye.
Yeye. Na huwa nauona unafiki wa watu unapokuwa nimetokea fanya fanya anapiga vitu vyangu.
Anapiga ngomangu.
Huwa nauona na huwa sijawahi kuufurahia huo unafiki.
Yes.
Wana hip hop wengi wanaamini muziki mingine ni ya kiwaki. Kwa kusikiliza uwaki na kera kidogo ina disturb.
Yeah.
Sasa sana mtu upendi sigara afu umekaa anavuta sigara, wanatematema mimoshi na vitu kama hivyo.
Yes.
Anzidi mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu.
Sawa, najua.
Umeshaona usumbufu wake?
Mwezi mmoja lakini kama miaka.
Mwezi mmoja tu.
Lakini dogo njoo, mwezi mmoja kila mtu dogo njoo.
Anaita dogo kila kona anapita. Wewe dogo njoo. Mtoto mdogo wewe, unaenda wapi? Anambia babu, ni mwezi mmoja tu. Unajua mamangu mwenyewe angeacha mambo ya nini kujizungusha zungusha sana. Tungetoka draw.
Tungekuwa sawa.
Kabla alikuwa wapi?
Tungekuwa mapacha je.
Tulikuwa ushakutana na tatizo ambalo tatizo halipo. Nafikiri ndio hiyo situation.
Okay. Mbona umekuwa mpole sana, kuna ukweli?
Ndo nasikia unajua ushakutana na una kesi hapo ndo umejua siku hiyo. Yaani ndo nimejua leo.
Hiyo kesi umekaa nayo miaka mingapi ndugu yangu?
Ilikuwa ni mwaka ni mingi sana.
Ni siku nyingi sana hiyo.
Sio
Miaka mingi sana.
Sasa umemsurprise brother.
2000 na
Yaani hiyo kesi sijui.
hilo umekumbuka.
Yaani ndo nimesikia kesi hapa sasa ndo nimejua kwamba tatizo liko hapo.
Tulipokutana Lumasi, unakumbuka?
Nakumbuka tumekutana Rumors, yes. Lakini sikumbuki swala la kukataa kukaa meza moja na sisi.
Yeye akakataa kukaa meza moja.
Lakini nakumbuka nilikuwa na wewe Rumors, tunapiga pale drinks na nini, tuko na washikaji wengine akina Yego na wengineo.
Karibu tena mtazamaji wa Dudubaya Podcast. I go by the name JS na leo bana tumekuwa blessed na Fid Q. Tunasema asante sana kwa heshima kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunatamani sana kupata nafasi hii, na tunashukuru pia kwa kutuibia muda wake na kukubali kuja kwenye podcast hii kwa ajili ya mazungumzo machache sana. Kwa heshima tumkaribishe kwa makofi mengi sana Fid Q. Yeah. Karibu sana, karibu sana bro. Tunasema asante sana kama sisi vijana tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Dudubaya, unawasalimia vipi watazamaji wa Dudubaya Podcast?
Ya, mambo vipi? Kama kawaida Dudubaya Podcast tuko hewani, au sio bwana? Tunajizima wenyewe, tunajiwasha wenyewe, na leo niko na mwanangu mwenyewe, mdogo wangu mwenyewe kutoka ziwa kwenye miamba.
Yeah.
Ushanielewa bwana. Karibu sana Fidi.
Bana, shukrani sana kwa heshima na taadhima niko hapa. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza, mnafanya vizuri.
Shukrani sana.
Ya, asante sana.
Mtaa umeelewa.
Ya man, ni kweli, ni kweli.
Dudubaya Podcast inafanya vizuri mtaani.
Shukrani.
Mtaa umeelewa, kwa hiyo hili ni wazo zuri. Na nilipopata fursa ya kukutana na email yenu ya kwamba mnaniomba nije hapa, nikawajibu hapo kwamba nakuja.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Kabisa.
So I'm finally here. Niambieni mmenitia nini?
Yaani wewe tuliza, tuliza nyoke.
Sawa.
Kwanza nimependa utaratibu wenu, mna approach watu kwa kupitia email, yani barua pepe. Mmenitumia barua pepe bana, tunakuhitaji hapa. Kasema haina shida bana. Niko hapa, niko hapa.
Shukrani sana. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, watazamaji wa Dudubaya Podcast, kwa uchache kidogo kwa sababu mengi tutayapata kutoka kwa Fid Q.
Anaitwa Faridi Kubanda kutoka Mwanza, kazaliwa Bugando, mwaka tuuache, tutazungumza naye yeye. Nyimbo yake ya kwanza nafikiri alifanya na Mr. Paul, si ndio bana? Huyu na yule. Hiyo ndio ngoma yake ya kwanza. Ni msanii ambaye anafanya hip hop, lakini anaamini kwamba, na aliamini, sijui kama mpaka leo hii anaamini. Aliamini kwamba ili msanii awe msanii lazima awe na album, akaachia album yake ya kwanza. Nafikiri Fid Q nitakuwa sahihi.
Uko sawa, uko sawa.
Sawa bana. Sasa leo tuko naye hapa kuzungumza naye na nataka nifahamu tu kidogo Fid Q. Hivi zile AKA zako zile huwa zina mwisho kweli?
Huwa ni nyingi lakini zina mwisho, zina mwisho. Majina hayazidi 20, kwa hiyo yana mwisho.
Ile 20 ni nyingi sana.
Lakini zote zina maana maalum. Umeelewa vizuri. Kwa mfano unaweza kuwa Fid Q aka Jasiri. Jasiri ina story yake. Hapo zamani za kale nikiwa bado mvulana nilipelekwa kijijini kwetu Nasa, kwenda kulelewa kule, nikawa nachunga mifugo. Siku moja ikapiga mvua kali yenye radi kali, umeelewa? Ikapiga katika mbuyu ambako mimi huwaga ndo mvua ikinyesha huwa nakaa na mifugo yangu pale, nakaa pale na mbuzi, kondoo, ng'ombe na watuliza pale.
Okay.
Kwa hiyo wale wanakijiji wakaja wakasema kwamba ilipopiga radi pale yule mwana Kubanda ndo aga anaenda kufugia au kulisha mifugo yake pale. Hebu twende tukaangalie yuko poa, kama yeye yuko poa mifugo vipi?
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanakijiji wakaja pale wakuta ule mbuyu kama kuna moto. Unaungua kidogo kwenye tawi moja la mbuyu. Alafu mimi nimetulia zangu, wanauliza bana radi imepiga wapi, nawaonyesha juu.
Juu.
Wanaona mbuyu pale kama kuna moto. Alafu mimi nimetulia nimejifunika gunia tu na mifugo yangu around. Ndio wakasema ah, mwana huyo mwana Jasiri. Kwa hiyo nikapata jina la Jasiri pale.
Jasiri.
Kwa hiyo sijajiita Jasiri tu, nope. Wanakijiji ndio waliniita Jasiri.
Okay. Na hapo ulikuwa na age labda ya miaka mingapi kama unakumbuka?
Yes.
Mdogo sana.
Unazungumzia miaka kama 7 hivi, kwa sababu baada ya hapo hizo story ndo zikapelekea bibi yangu wa mjini akasema hapana, hawa Wasukuma wataninunulia mjukuu. Akaja akanichukua kijijini akanirudisha mjini, na hapo hapo nikaenda kuanza darasa la kwanza.
Okay.
Kwa nilikuwa na miaka 7.
Ukiwa na miaka 7.
Yes.
Sawa sawa. Sawa bana. Tuna AKA yako moja.
Kwa hiyo huo ni mfano wa AK yangu moja. Ehe, Jasiri. Alafu kuna tajiri wa mashairi na flows.
Hiyo na ziko 20.
Sijui mnaelewa vizuri eh. Sasa tajiri wa mashairi na flows, nafikiri mnaelewa mashairi mimi ninayo mengi na
Yeah.
Mashairi mengi sana.
maflow ni mengi. Niko album 400 sasa hivi.
Ni mengi. Yaani kwenye wanaipa kwenye flow.
Ehe.
We ufanani na yoyote.
Na maandishi pia kaka.
Haya vina na mwisho kabisa kabisa.
Ehe, mwanzo kati na mwisho unavielewa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tajiri wa mashairi na flows, aka Tori, yani the top of raps elite. Raps elite maana yake ni kwamba ni watu ambao wanachana vitu ambavyo vyenye maana kubwa, vyenye mantiki, ndio kuwa elite, elite.
Top elite.
Kwa sasa mimi ni top of raps elite. Yaani wale watu ambao wanachana vitu vyenye mantiki, mimi ndo top wao.
Yeah.
Yaani unaona kama TID hivi stop in da.
Yes.
Sasa mimi ni top wa watu ambao wanachana vitu vyenye mantiki.
Yes.
Uko juu yao yani.
Yeah, yes, the top of raps elite, yani au Tore. Kwa hiyo na mengineo mengi yanaendelea mbele.
Mengineyo mengi.
Yes.
Ndio maana wewe hatukuweki kwenye msanii wa rap, wewe ni MC. Niko sahihi hapo?
Naenda uko sahihi kabisa, mimi ni MC.
Yeah, kwa sababu kwa mfano kama Marekani wakina Nasi Escobar, kina The Game, hao ni ma MC, shanaelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kina Common, kina nani.
Yeah.
Sasa kuna marapa ndio kama kina P Diddy, P Diddy sio MC, yule ni rapa.
Yeah.
Ni rapper.
Yeah.
Shanaelewa. Mimi ni rapa, sio MC.
Yeah.
Watu ndio waelewe hapo. Hapa pekee MC na rapa. Umeshaelewa vizuri.
Lakini kuna sehemu moja ambayo unajitoa tu Zedudu. Wewe ni MC kabisa. Sijui kwa nini wewe unajitoa.
Asasi ya jioni.
Yani wakati yes.
Nyie ndio mnatakiwa mmwambie sasa ya.
The Dudu ni MC sio rapper.
Okay.
Yes. Kwanza mangoma ile sijui mwanangu una nidhamu.
Una nidhamu.
Unakuja kuna verse alipiga kule anasema nachotaka nataka nachosema Ile ni one of my favorite verse kutoka kwako wewe.
Yeah, safari njema na kina J Mo. Yeah, yes.
Umeelewa vizuri? Yani ile ni moja kati ya verse zangu ambazo mimi huwa nazipenda kutoka kwako ni ile pale.
Yeah.
Okay.
Wewe kwangu ni kama Bibi Kizeka mvagaa bouncer.
Yeah.
I love that verse, man.
Yes, haijui hiyo.
Ajui huyu.
Hii sijui.
Haijui.
Unakwama sana. Sasa katika podcast unatafuta nini kwenye podcast sasa kama vitu hivyo vijui rafiki yangu eh?
Hiyo noma hiyo P-Funk hiyo.
Huyo utamweza?
Bada tuanze na mchujo wa kazi.
Ngoja huyu mpaka saizi tuna episode 4.
Umeelewa?
Alafu hamna kitu anakubali kutoka kwangu. Kwa hiyo nishamzoea.
Ah, okay, hapo nimeelewa, hapo nimeelewa.
Sawa bwana, sawa sawa. Fid Q nataka tupige story kidogo ili kwa sababu najua wewe ni mtu wa vitabu sana na tunatamani siku moja tuje tuone kuna vitu ambavyo umevizungumza humu, labda utakuwa umeviandika pia kwenye kitabu chako ambacho utaandika kwa sababu ni mtu wa vitabu.
Yeah. Yeah.
Mwaka 1999 ni kama ulikata tamaa kwenye muziki, lakini kupitia album ya Nigga J ambaye ni Professor Jay Kuna line mule kuna kitu aliimba ambacho aliwaambia ni wewe kwanza unity, aliwataja baadhi ya watu akasema fanyeni mavitu, muda ndio huu. Sasa hili swali langu ninatamani tu nipate historia yako. Natamani nipate tu historia yako kidogo, namna ambavyo ulianza muziki mpaka ukafikia hatua ya kusema kwamba changamoto za muziki zimenifikia hapa sasa, nakata tamaa, nachana karatasi za mistari zangu, nachana madaftari, nachoma, niachane na hizi mambo. Historia yako kidogo kwenye muziki.
Historia yangu katika muziki ni fupi tu. Nimekuwa na muziki. Nimekuwa nao kwa maana kwamba nimeanza kufanya tangu ningali shule ya msingi. Shule ya msingi muziki ulisababisha nikawa na marafiki karibia shule nzima. Kumbuka mimi nilianza kipindi kile unalipa mlangoni ili upewe mic ukachane. Sasa kwa sababu nilianza pia kuwa naonekana kwamba na watu wengi wanakuja kunifuatilia mimi mwenyewe, kwa hiyo ikabidi sasa niachwe niwe naingia bure, afu nitapewa mic nichane. Alafu kwa sababu nimekuja na mashabiki wangu kabisa kutoka shule, kwa hiyo nikawa napewa kipaumbele kwa sababu hizo za msingi. Lakini zaidi wale mashabiki wa kutoka shule na wa mtaani ndio waliopelekea sasa ikabidi sasa niweze ku set the bars kidogo ziwe juu kidogo. Niwe nachana sana, niwe naandika sana kwa sababu tayari mashabiki nao wa kunisupport. Kwa hiyo mpaka nakuja kufikia level ya kuamua sasa nataka kuja sasa Dar es Salaam nifanye katika level hiyo nyingine, nilikuwa tayari nishapata support yangu pale na tayari nilikuwa kama king pale Mwanza mjini. Kiasi kwamba nakumbuka miaka hiyo 96 ngapi akina Sugu kwa akija kule mimi ndo nakuwa nawekwa kama nawakilisha Mwanza hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuja huku kwa gia kwamba inabidi nimalizie kusoma, lakini zaidi nilikuja kwa sababu ya demand ya wananchi walikuwa wanahitaji ni rekodi kwenye professional studios. Ndio kisa cha kujikuta huku.
Kuja Dar es Salaam.
Yes, lakini otherwise mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nina msimamo mkali kwamba da siendi, nafanya vitu vyangu huku.
Yeah, sure.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Yes, kwa inabidi, lakini ilibidi niende kwa sababu ya public demand. And watu wengi walisisitiza kwamba inabidi uende, inabidi ukafanye vitu, Watanzania wakusikie, Waafrika wakusikie, dunia ikusikie.
Okay.
Yeah, so nikasema kwa sababu wengi wape ndio nikaamua acha nifanye hivyo.
Hapo kidogo natamani kufahamu kwa sababu tumezungumza na wasanii wengi wamekalia ili kochi. Wote wameanza muziki wakiwa shuleni. Wengi.
Subiri kwanza, mmezunguka na wasanii wengi. Mbona podcast yenu haina hata episode nyingi? Sisi ziko kama 4 tu 5.
Hao ni wengi.
Hapana, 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 wingi ndio unaanzia 3, lakini umeenda mbali sana kaka.
Kani Fidi nyingi, wingi unaanzia. Kwa hiyo inabidi wakifika wangapi ndio tuseme?
Anza na 10 basi.
10 eti. Basi kwa sababu we
Kwa sasa hivi nivumilie. Tuseme nimeongea na baadhi ya wasanii, sio wasanii wengi bana. Wewe bana mtangazaji bana uko kasi sana bana.
au niko mbele ya muda.
Yaani wewe ukija na nini na internet service inabidi watu wanunue kwa sababu wewe uko una haraka sana, uko faster. Twende na swali lako bana. Swali lako linasemaje?
Ai, sawa bwana.
Nisikutoe mchezoni.
Hawezi kunitoa.
Mimi bana usinifuatilie sana. Mimi pia mimi pia aga mtangazaji.
Nakujua. Najua.
Sasa sikai kwanza kuhoji. Kwa hiyo usinisikilize sana.
Najua. Sawa.
Wewe ni hoji tu.
Sawa bana. Au wachache au baadhi ambao Farid Kubanda amesema wote wameanza muziki wakiwa shuleni.
Baadhi sio wachache.
Nataka uniambie siri ya nyinyi kuanza muziki mkiwa shule.
Yeah. Ni kwa sababu tulianza kama hobby, sio kazi, hobby. Tunagonga kwenye madawati pale, huku tuna rap zile, unajua zile za mimi ni msela.
Biti za mdomoni zile.
Kwenye madawati ni msela na kichwa kama pera, siwezi kwenda jela kwa sababu na mahela. Naruka tikitaka, mademo wananitaka, mimi siwataki, wauza samaki wa kule Masaki. Maendelea vizuri, kwa tunagonga madawati ile pap pap pap. Baadaye tukaja tukafikia level za kuwa tunaandika muziki wetu sisi umeanza watu wanaongelea ujumbe, tunazungumzia kuhusu masuala ya amani, tunazungumzia kuhusu masuala ya ukimwi, tunazungumzia kuhusu masuala ya malaria, tunazungumzia, kuna mtu alikuwa na ngoma mpaka anazungumzia masuala ya nini, ya lishe bora. Protein, vitamin and mineral, sijui nini nini. Alikuwa anaimba mambo ya lishe bora na sisi bana kuleni vizuri. Kwa hiyo zamani ulikuwa utoboi mpaka uje na message fulani, ujumbe fulani.
Ujumbe.
Yes.
Okay.
Na ukipiga ujumbe watu wanakushangilia. Ukiimba mapenzi tu unafukuzwa hapo hapo kwenye kilinge.
Naitwa Brother Man Bisho.
Blazameni wanakufukuza kwenye kilinge, hataki kusikiliza. Eti unaanza sasa baby, mimi unajua nakutaka, wanakufukuza, toka hapa.
Unabana pua?
Unataka baby wa nini? Toka hapa. Unafukuzwa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mtu uwe unatuma message fulani. Na ndio maana hata ukifuatilia ngoma za Blaza hapa za mwanzo zote ni kuna maelimu tupo mle na maujumbe.
Maelimu, maujumbe.
Ndio muziki tumeanzia huko sisi.
Okay.
Ilikuwa lazima ufanye ujumbe ndio watu wakuelewe unasema kitu gani. Kwa hiyo ile mentality ndio ikabaki na baadhi yetu sisi tuendelee tu kwa kila siku tuna message fulani tunaweka kwenye maudhui yetu, ujumbe fulani tunaweka kwenye maudhui yetu ili iweze kuwafikia watu.
Sawa.
Yeah.
Tumefika, umeniambia demand ya watu ilikufanya wewe uje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya muziki.
Yes.
Umefanya kazi na Master J, MJ Records, ngoma yako ya kwanza ilifanyikia hapo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umefanya pia kazi na P-Funk Majani.
Ndio.
Hawa wasanii baadhi waliokuja hapa walitusimulia kwamba ilikuwa ngumu sana, na ukikutana na hao watu, ukikutana na Master J ama P-Funk ama producer, basi wewe ujue ni mnoma sana, wamekukubali. Wewe kwako ilikuwaje? Tuambie kidogo, kwako ilikuwaje?
Haikuwa rahisi kwa sababu kwanza kwa Master J nilipelekwa na Hardmad ambaye alikuwa tayari ana lebo pale. Ndio alinipeleka pale kama kuniombea lebo, lakini sasa unavyoenda pale hauna ruhusa ya kumwambia Master J kwamba bana na msanii wangu hebu naomba umpe lebo. Hapana. Lazima utengeneze mazingira ya yeye kuweza kumsikia huyo msanii kwanza. Umeelewa vizuri? Ukienda straight unamwambia lebo, unaweza kufukuzwa wewe na msanii wako ulompeleka.
Okay.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu, hayakuwa mepesi. Siku moja nilikuwa nimeketi pale, sina hili wala lile, nimebakia mwenyewe peke yangu kwenye benchi pale. Alitokea Professor Ludigo studio akiwa amepiga mdundo. Anatafuta sasa mtu wa kuuchania, haoni mtu. Akakumbuka kwamba wewe si niliambiwa na Hardmad uloga unachana wewe, njoo. Hebu nichanie hapo. Unajua ile kuna producer kishatengeneza beat yake, anataka mtu apite.
Mtu apite.
Katoka nje haoni mtu wa kupita. Anaona mimi ndo niko peke yangu. Akasema wewe niliambiwa unachana, hem njoo nichanie. Kwa alivyoniwekea ile beat akashangaa nachana katika level ambayo hakuwahi kuifikiria kama mimi ndo yule ambaye alikuwa ananiambia mimi yoga nachana. Sababu hajawahi kunisikia. Akashangaa sana, akamwambia wewe ndo unachana hivi? Hebu subiri. Akaanza kufungua beat nyingine, beat nyingine, beat nyingine. Anashangaa na mangoma anatoa kichwani. Na hiki ni kitu ambacho sikioni kwa wasanii wa siku hizi.
Yes, wanaandikia studio kwenye simu.
Wasanii wa siku hizi, msanii mpya unaandikia studio, msanii mpya unataka kutoka una ngoma mbili kichwani au hauna hata ngoma kichwani moja. Ni kosa kubwa sana.
Okay.
Mimi natafuta record labels kichwani na album mbili tayari.
Tayari na album ya zamani zilikuwa noma sana.
Yes. Na album mbili kichwani tayari. Yaani nishaandikaga mistari yangu bila beat, lakini inakaa kwenye beat yoyote. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Ludigo alishangaa, anakia beat ananipigia, anampigia ngoma nyingine kabisa. Flow nyingine, maudhui mengine kabisa. Alishangaa sana. Kwa alichofanya, alinipa shilingi 10,000. Akaniambia sikiza, kuna mtu anamixia ngoma yake hapa. Nenda Coco Beach kajifue, kale afu jifue. Saa 1 kamili rudi hapa turekodi. Mimi nikaenda Coco Beach nikala, nikaenda zangu mlimani pale katika ule upepo unavyopiga hivi nashindana nao kuchana. Ndio nikaingia sasa studio. Nikarekodi naye ngoma kama 3 siku moja. Akiwa anazimix asubuhi kesho yake ndio Master J akapita akasikia mangoma yale. Yuko ofisini kwake anasikia, kwa sababu mlango wa Ludigo, mlango unaofuatia wa Master J. Anasikia mangoma gani ana mix huyu? Akamuuliza Deo, bana huyu jamaa ana mix nani huyu jamaa noma huyo? Akamwambia huyu jamaa si ndio yule mshikaji wake na Hardmad wa Mwanza. Bana ongea naye basi kama vipi tufanye naye na sisi session leo. Kwa hiyo alifanya kama kutaka kuniiba. Umeelewa vizuri eh? Ili nifanye naye ngoma. Akanitoa kwa Ludigo. Wakati J bana.
Hivi
Wakati alikuwa ni mtu ambaye ukimsalimia anapita hata aitikie.
Sababu studio zilikuwa jengo moja, zilikuwa tatu.
Jengo moja. Yes.
alikuwa
Malo ni Minje kwenye bendi na taarabu, Ludigo, Master J.
Malinje. Ehe. Yes. Ludigo Master J. Yeah.
salamu alikuwa anazipiga.
Aitikii salamu. Anakuta pale nje makata J vipi? Anauchuna anapitiliza, anaingia ndani anatoka. Hajawahi kuitikia salamu. Au akitikia ni poa ambayo hujaisikia wewe.
Okay.
Poa. Hujaisikia wewe unasema kaitikia nini au la? Je, kwa kiboko jamani, nyinyi acheni, acheni. Acheni.
Maua yake tumpe.
Tumpe maua yake kwa hilo. Alikuwa anajua kuringa. Astahiki maua. Makofi kwa Master J jamani.
Makofi, gonga meza, gonga meza.
Master J hataipata hiyo. Sawa, eh?
Umeona bana? Sasa akaongea na Deo ambako ndo manager. Bana Deo yoga soga mshikaji wako ule. Yago unampaga michongo kugonga nani miuli kwenye makava ya watu ya album nini, unampa hela za chips na nini. Hebu ongea naye basi yule. Ndio Deo akanistoa, sikiza, kuna ofa imetokea hapa. Alikuwa Deo ana jina alikuwa ananiita, sio kwa Mafia, alikuwa ananiita Mafia. Mafia. Kuna deal imetokea hapa ya maana. Ipi? Bana Jay kama kasikia ngoma yako mule kakuelewa hivi. Anataka kurekodi leo jioni. Unasemaje? Nikamwambia hilo, nikamwambia mbona wazo la zuri kabisa hilo. Siku zote nataka nirekodiwe na Master J kwa sababu ukirekodiwa na Master J mangoma nini yanafuatwa na ma DJ pale.
Yeah.
Yanaenda moja kwa moja, yanakuwa ya kwenda. So mtu unarekodi ngoma unapewa CD yako unaenda kuzunguka mwenyewe kwenda kuisambaza, hapana. Kwa Master J pale ma DJ wanakuja wanapewa mangoma. Umeelewa? Nikamwambia hiyo mbona idea nzuri, mimi nitaongea na Ludigo. Ukiongea naye Ludigo atakubali. Nikamwambia nitaongea naye tu, ana noma. Nikamfuata Ludigo nikamwambia bwana Ludigo, sikia. Jamaa kakusikia kacho na mix ngoma hapa. Kaniomba leo jioni nifanye naye.
Unasemaje? Ludigo akacheka sana. Chief man. Sasa alikuwa wapi kusikiliza siku zote chief? Alikuwa kupita leo ndio sasa tunaanza kufanya kazi chief. Lakini unajua nikwambie kitu kimoja eh. Fid mne rekodi naye. Rekodi naye. Sababu mimi nilikuwa ninachotaka mimi ni watu wakusikie. Kwa kama yeye kama yeye ndio kurekodi, wewe rekodi naye. Kiroho safi kabisa. Afa akacheka sana.
Okay.
Umeelewa? Basi ngaenda kumwambia Jay bana, jamaa kaniambia fresh tunaweza tukafanya leo. Kwa hiyo unataka nani? Nikamwambia bana kuna mshikaji wako anaitwa Mr. Poga anakuja hapa nini unafanya naye matangazo. Ndondoshee huyo tu. Mimi nina idea ya chorus nataka iweje na kila kitu nini nitafanya naye fresh fresh. Kwa kweli session tukapiga jioni, tukatengeneza una yule na ile kukosea pale ilikuwa ni ukweli tumekosea, lakini nikamwambia iache hivyo hivyo. Tukaiacha hivyo hivyo. Tulikuwa studio mule, marehemu Steve B alikuwepo siku hiyo, akasema kwamba yeye haondoki mpaka apewe hiyo ngoma. J
Na kipindi cha Steve B kwa East Africa au Clouds?
Steve, yuko Clouds kipindi hicho. Anasema ashamia Clouds hapo na wa moto kweli kweli.
Kashamia Clouds eh?
Umenielewa vizuri, anakuambia kwamba haondoki mpaka apewe hiyo ngoma. Haondoki mpaka apewe hiyo ngoma. Ndio. Kwa hiyo kitendo cha kusema haondoki, Jay akadata akaona da, msanii wangu tunaondoka basi hivi. Kama DJ akasema aondoke mpaka apewe ngoma, tumeondoka hivi
Na zamani madija ndio mchongo.
Steve B anakuambia kama aondoki mpaka apewe hiyo ngoma. May his soul continue to rest well. Steve B alinibeba siku hiyo kwa kuomba hivyo, ikasababisha Jay anipe heshima ya juu zaidi. Akamixia ngoma akampa. Hapo hapo akaanza kuongea na mimi kuhusu kurekodi ngoma ya pili na ya tatu na vitu kama hivyo. Kwa ngoma ilivyoenda ikawa hit, ndio huyu na yule ndio ikawa hit yangu ya kwanza. Nikaanza kupata na tours na nini. Na zamani tours zilikuwa zikubali zimekubali zile dudu.
Yeah,
Unajua mtu anakuta una show Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
pili kichomoka imechomoka hiyo.
Sasa kama Zedudu ashai kubukiwa kuanzia sijui mwezi fulani, ashai kubukiwa miezi 6 yote ana show.
Miezi 6.
Paka kifua kikaniuma.
Ndo ile.
Ndio, si mpaka Naziza akaniambia my brother, tema hii pesa.
Sasa wewe unazungumzia nini nakupenda mpenzi?
Nakupenda tu.
Nakupenda tu Sasa kuna nakupenda mpenzi, hiyo nikutana na Zedudu Kenya.
Ya Master J huyo. Kenya, katoka Mwanza. Mimi niko na AY.
Nikuja na AY.
Mlinikuta?
Tulikuta pale.
Yes.
Zedudu tumekaa naye, simu yake inaita.
Acha.
Show za Kisumu, Kericho, sijui Mombasa, Diani, sijui wapi, hivyo Nairobi zinaita shows.
Anachagua tu.
Yes.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo unapozungumzia Zedudu unazungumzia star fulani ambaye nishai kumuona kwenye ubora wake baada ya kuwa ana hit song, namna ambavyo hit songs zinalipa, yupo katika mifano yangu.
Kwa nini unamuita The Dudu?
Kwa sababu ndo nafikiri ndo AKA ambayo mimi niliipenda zaidi, Zedudu.
Yeye anaipenda sana Zedudu.
Yeah.
Au ndo umemsave hivyo The Dudu?
Nafikiri ndo maana itakuwa
Okay. Sawa. .com, fidq.com, tunataka tuzungumzie hiyo kwa sababu kipindi hicho ni kama wasanii ambao walikuwa wanafanya hip hop walikuwa wameenda kwenye kuimba.
yes.
Inavyosemekana ni kwamba baada ya .com ni kama Fid Q aliirudisha hip hop kwenye mstari na watu kuanza kuona kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana. Tuambie kidogo kwenye utengenezaji wa .com.
Yaani kiukweli kwanza umenishangaza sana kwa swali hilo, kwa sababu sikukutegemea kama unaweza kuwa unajua hiyo historia vizuri. Kwamba watu wengi wa kuchana walikuwa wameshaanza kuimba, akiwepo Zedudu.
Yes, kabisa.
Wanigongee meza au?
Wakugongee meza tafadhali.
Gongeni meza. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri.
Okay.
Nilivyokuja na .com, .com ilikuja kama kutanabaisha ile blueprint ya hip hop ya Bongo. Umeelewa vizuri. Na .com ni ngoma ambayo ilihit siku hiyo hiyo iliyotoka. Nakumbuka marehemu Captain Giabash alikuwa katika kipindi ananania na host usiku, zikapigwa simu nyingi sana, ngoma ikarudiwa.
Yeah.
Na kesho yake ilikuwa ni kama Jumamosi, kwa ikaingia katika zile top 20 na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia unajuaje ngoma kama imehit? Unajua ngoma imehit kwa sababu kesho yake ile studio ambayo imetoa ile ngoma wanajaa watu wengi wanafanya booking na wanasema hapa ndipo iliporekodiwa ile ngoma iliyopigwa jana.
Okay.
That's when you know hii ngoma imehit. Lakini pia .com ni ngoma ambayo nakumbuka niliperform kwenye nani, kwenye Hip Hop Summit ambako walikuwa wamejaa wana hip hop wengi na wote walisimama kama anthem yao ya hip hop, wakaishangilia, tukaimba nayo wote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa na nguvu kiasi hicho.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo sahihi kuiita blueprint ya hip hop ya Bongo, kwa sababu uandishi katika .com ndio uandishi ambao nimekuwa nikisikia wasanii wengi walikuwa wanaulizwa, unaweza kaandika kama hivi?
Kama hivi.
Wewe ni mwana hip hop unaweza kaandika kama hivi?
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. That's when unasema kwamba hii Ilikuwa ni kama blueprint. Kwa hiyo si kama najisifia, lakini nafikiri .com kweli
Okay.
Yani uhalisia ni ukweli.
ilikuwa ilileta mapinduzi hayo na kubadilisha utaratibu mwingine wote. Na nafikiri ndio imeniwekea muhuri kwamba bana hip hop Bongo Fid Q.
Oh yeah. Fid Q. Okay.
Nafikiri ni .com.
Sawa, nataka nifahamu kutoka, kwa sababu kuna msemo wako mmoja unasema usipitie dirishani, usipitie dirishani, pitia mlangoni. Ulifanya hiyo .com, ulifanya Baucha kutoka kwa MJ Record.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje rahisi tena kutoka hapo?
Aha, mpaka naenda Baucha kurekodi, Snali au Snoop Lee alikuwa mshikaji wangu, akawa nakaa naye naongea naye namwambia, ndio hiyo nakuja story ya nani kwamba msanii akamiliki bila album.
Sina player.
Bila album, okay.
Nilikuwa namwambia Sna, bana Sna sikia anatoa madude saizi anaenda na kila kitu, lakini Simoni MJ akinirekodi album ananiambia kwamba tuendelee tu kuwa tunarekodi kwa sababu Wahindi hawajamcheki bado kuhusu album yangu.
Single.
Kwa hiyo haoni kama tuna haja kupoteza muda kwanza kurekodi album. Kitu ambacho kwa kinanivuruga kweli kweli, kwa sababu nafanya mashows naua huko, yani mashow yanajaza, watu wanakuja wanashangilia, wanapenda ninachofanya. Sasa kwa nini producer wangu haoni kama anatakiwa nirekodia album nzima? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Snali akanipigia simu akaniambia, Fid, sikia lile swala lako la album nafikiri limefika mahala pake. Nikamwambia kivipi? Brother yangu aitwa Ali Baucha alikuwa yuko Uingereza, ameleta vifaa. Naomba uje tuvifunge, tuanze na album yako turekodi wenyewe babu. Kwa tafuta producer wako ambao unamwaminia, njoo naye hapa, anza kufanya album yako. Njoo vifunge vifaa tufanye. Kwa hiyo ile Baucha tunaenda kufunga vifaa wenyewe.
Okay.
Yes, tulichana vifaa kwenye box.
Yeah.
Mpya kabisa.
Yes. Sasa nilienda na nani? Pale nilienda nilikuwa niko mimi, Big German, Steve 2K marehemu, Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi, na producer Castro. Steve 2K ndo alionintroduce kwa Castro Ponela ambao ndo producer wa tengeneza.com. Sijui umeelewa vizuri.
Sasa.
Steve alikuwa ni jirani yangu, nilikuwa nakaa Kinondoni. Alikuwa jirani pale, mitaa ya kina Hadmad pale. Sasa Steve alikuwa mshikaji wangu. Akawa ananiambia kila siku, bana Fid, kuna producer mmoja anakubali kinoma, nani akupata amesema anataka kutengeneza na wewe hit. Kwa hiyo sina alivyoniambia kwamba tuna hiyo nafasi, mimi kichwani kwangu ikaja ile sauti ya Steve akiniambia bana sikia Fid, kuna producer mmoja anakubali kinoma. Anasema kukutana na wewe lazima mtengeneze hit. Huyo huyo sasa ndo tumpigie tuende naye hapo studio. Kweli nikamcheki Steve, Steve akampigia Castro, tukampitia Castro, tukawa niko mimi, Big German, Steve na Castro, tukaenda studio.
Castro, yeah.
Tukafunga ile studio. Tulianza kufunga, bisi la kwanza kupiga ndo .com.
Okay.
Yes, tukalirekodi pale. Kwa hiyo .com nimerekodi kwa msaada wa Steve 2K akiwa ameniletea Castro Ponela.
Okay.
Sawa eh? Na baada ya .com kutoka ikawa hit, nikaanza kuwa napata shows nyingi. Katika kila show zangu za hapa Dar es Salaam alikuwa hakosekani Steve, alikuwa hakosekani Castro. Lazima niwe nao pamoja wote.
Yeah.
Mpaka hiyo siku ya mwisho ambayo inatokea hizo ajali ambazo wamefanya, walikuwa pamoja. Sijui umeelewa vizuri. Nilikuwa pamoja nao. Sema baada ya gig kila mtu akawa amechukua usafiri wake na yakatokea alotokea huko, shetani alotokea katikati. Mimi naamka asubuhi naambiwa washikaji zangu wamezinguana.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri. Ndio hicho kitu ambacho kilitokea.
Okay, sawa. Nilisikia sauti moja ya P Funk Majani akikukubali sana kwamba wewe ni mnoma, ni rap ambaye unaandika sana, una vitu vingi kama mlivyozungumza hapo mwanzoni.
Yeah.
Hii na mimi nikisikiliza nyimbo zako nyingi, Kiingereza hakikosekani mule. Yaani maneno ya Kiingereza yakosekani mule. Nini kitu gani hasa kinamfanya Fid Q awe hivyo mpaka maproducer au producer mkubwa kama P Funk anakupa maua ukiwa bado hai?
Sasa hapo ndo sijakuelewa vizuri kwamba unahisi kinachosababisha nipewe maua ni kwa sababu kunakuwa kuna Kiingereza au yani
Hapana. Hapana. Yaani mimi nimezungumza kile ambacho nimesikiliza kwenye nyimbo zako nyingi.
aha.
Ila nazungumzia tu kile ambacho alikizungumza.
Labda nikurahisishie, mimi nilianza kama mtu ambaye anarap kwa Kiingereza.
Okay.
Nikajifunza kuandika Kiswahili.
Okay.
Yes.
Yes. Yaani moja ya vitu ambavyo vilinichelewesha nilikuwa na rap kwa Kiingereza. Mimi na kundi langu lilikuwa linaitwa Rotten Brothers, tulikuwa tuna rap kwa Kiingereza.
Yeah.
Okay.
Tukajifunza kwanza kurap kwa Kiswahili. Na nyimbo zetu kama za masuala ya amani. Sisi tulikuwa tuna kibao tulitengeneza zamani kwa inaitwa Mwaka Wetu.
Yeah.
Katika biti za keyboard tu ile ya kanisa pale. Kule na Nyegezi kule kuna kanisa kule.
Yes. Nyegezi.
David Lata alitupeleka kule tukarekodi ngoma yetu Mwaka Wetu. Mwaka huu, mwaka we, mwaka wetu, mwaka huu. Sasa ile ngoma tulivyoitoa kama kundi ilikuwa ina quality ndogo sana. Biti ya kinanda tu.
Kinanda tu.
Afu kinanda kenyewe kimekuwa ile ta tu ta.
Kama sisi tulivyoanzia na kina Manguya tushikamane chuo Morogoro.
Yes, yes. Yaani ni keyboard tu ile, kwa kiki za kwenye keyboard zile. Tu ta zinalia hivyo hivyo, tu ta tu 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 ta basi.
Afu amepiga biti ya Maua Mazuri pale juu. Maua Mazuri ndio kinanda hicho. Watu tukatengeneza ngoma mwaka huu mwaka we mwaka wetu mwaka huu. Sasa tumetoa ngoma ikawa inapigwa ile redio ya Mwanza pale. Ghafla zimekuja UMITASHUMTA na UMISETA. Tunashangaa kuna timu gani sijui ilikuwa ni ya Tanga sijui ya wapi imeshinda, eti inaimba hivyo. Mwaka huu mwaka we mwaka wetu mwaka huu. Niko na marafiki zangu akasema oya jamaa anaimba mwaka wetu bana. Tuko Nyamagana pale.
Magana.
Tunashangaa. Kwa hiyo hiyo sasa ndio ikapelekea, afu hanijui kama ni mimi ndio nahusika na hicho kibao.
Kama unahusika kwa sababu hakuna video, hakuna nini.
Yes. Hamna video, hamna nini.
Yes.
Umeona? Hamna video, yaani ukitokea umetokea kwenye gazeti. Na unapotoka katika gazeti mtu anakuwa anakuona mkubwa, kumbe mtu una body dogo. Si unakumbuka enzi hizo? Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio ikanipa ile glimpse kwamba pengine naweza kana na kitu. Kwa sababu chorus ni ubunifu wangu mimi mwenyewe katika kundi. Alafu ndio inaimbwa na watu pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile ndio ikanipa picha kwamba pengine naweza kana na kitu special. Inawezekana nimetengeneza kitu ambacho kimeenda viral namna hii. Kwa sababu baada ya hiyo shule kwa inashangilia hivyo, shule nyingine nazo zikishinda, huo ndio wimbo wao ambao wanaimba Nyamagana pale.
Wimbo wao ya.
Yakiendelea mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Sijui umeelewa eh? Sasa ikanipa picha kwamba naweza kaa na kitu, na ndio ikapelekea watu wengine wakaanza kuniambia nasikia wewe, hebu kuwa serious. Unaweza kuwa una kitu wewe, nenda dada rekodi watu wakuelewe zaidi.
Nenda da.
Acha mambo yako. Umeelewa? Ndio kilichotokea hicho.
Ushikaji wako na Professor Jay.
Professor Jay, zamani marehemu mama yake alikuwa anafanya kazi Posta Mwanza. Kwa hiyo wao walikuwa wakitoka shule wanakuja Mwanza likizo. Umeelewa vizuri. Na walivyokuja Mwanza kwa kuna mshikaji wangu anacheza naye basketball Bugando, anaitwa tunamuita Isaiah Thomas. Yeye sasa ndio alikuja kwa introduce kana Professor na Simple X kwangu bana. Bana washikaji zangu hapa pia nao waga wanachana chana na nini. Hapo Professor Jay ana ngoma wala Simple X ana ngoma. Wanaambia kwamba wanachana. Kwa hiyo ilibidi sasa kukutanishwa na mimi kwa sababu mimi magetoni nilikuwa na mredio mkubwa na chrome tapes na mabiti makali nini. Afu ndo mtu ambaye nachana hapa pale. Kwa hiyo ibidi awa introduce kwangu ili wapate mchanaji mwenzao wa kuwa wanapiga nao stories za michano na vitu kama hivyo.
Okay.
Yes, ndo tulianzia ushikaji huko.
Okay. Sawa. Mtazamaji wa Dudubaya Podcast, hii ilikuwa ni kidogo tu tumfahamu kidogo. Naamini katika haya tuliyozungumza kuna vitu ambavyo tunaweza tukavipata kwenye kitabu ambacho huenda atakuja kuandika au anaandika bado hajakitoa. Sawa, Dudubaya, tumeanzia kwenye story za namna ambavyo ameingia kwenye muziki na vitu vingine.
Yeah.
Lakini Fid Q brother Faridi Kubanda hapa bana tumekaa wote ni wa Mwanza Mwanza. Yeah, na kuna vitu vingi sana ambavyo Dudubaya pia alikuwa anasema anatamani azungumze na wewe kwenye hii podcast. So nilikuwa nataka nimwachie kidogo dakika kadhaa hivi.
Sio niachie kidogo, niachie sana. Acha mambo yako bwana, wewe vipi bwana? Kaa vipi niwache na Faridi. Faridi.
Naam, naam.
Nilikuwa nina nondo kama 6 7, ila tu unanijibu kwa ufupi. Ushanielewa vizuri. Umezungumzia bibi alikuja kukuchukua ukaenda mjini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wananzengo wana kijiji wasije wakaua mjukuu wake.
Mjukuu.
Sawa, ndio ukaanzia shule kule. Lakini mimi nakumbuka historia yako moja, ulishawahi kunenda shule alafu walimu au mwalimu mkuu akisema kesho watoto mje na wazazi, wenzako wanakuja na wazazi, hasa wa kiume, lakini we mshua ulikuwa humuoni. Hebu tupe historia na ilikuwaje mpaka
Aha.
ukamtafuta mshua na ukampata.
Sawa kabisa. Siku moja shuleni mwalimu mkuu, nafikiri alikuwa ni Mr. Aaron, alisema kwamba Mr. Aaron alisema kwamba darasa la 6 sijui naomba kesho mje na baba zenu. Hajasema wazazi wenu. Naomba kesho mlete baba zenu shuleni hapa, tuna maongezi nao. Darasa letu au darasa langu lote lile wakaja wakaleta baba zao. Mimi nikamwona mama ndo kaja kuniwakilisha. Kwa hiyo nikasubiri ile story, wamemaliza maongezi yao, wamemaliza, wakati wanatoka Unajua wazazi wakishakuja kutembelea shule, kuna kama ishara baba mzazi wako anaanza kuonyesha kama nilikuwepo hapa.
Yeah. Yes.
Kwa mama hivyo anaonyesha kwamba ishara na yeye ndio alikuwepo hapo. Sasa nikamwahi, nikaanza kumuuliza bana, vipi mbona umekuja wewe, kwa nini hajaja baba? Nielewa vizuri. Kwa hiyo ile situation ilipelekea baada ya kupata likizo, mama ikabidi anicholee ramani ya baba yangu yuko wapi, niweze kwenda kumfuata, kwenda kukaa kuongea naye na kila kitu, kwa sababu anaona sasa mtoto anahitaji kumuona baba yake. Unaelewa? Kwa hiyo ni story ambayo huwa naielezea katika kuwakumbushia watu kwamba mimi pia ni product ya single parent family, yani nyumba yenye malezi ya mzazi mmoja. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nilipitia ni hivyo, nilikuwa na baba. Babangu amefariki.
Yeah, wakati mimi naumwa ndo niliona kina Baraka the Prince nani Hudi yote ya Mwanza na nini.
Yes, akina Baraka, yeah, akina Hadi Maneno wote walikuja.
Yeah.
Yes, nashukuru sana kwa hiyo. Kwa hiyo nenda nikamtafuta. Mamangu alinidondoshia ramani, akadondosha nauli, akadondosha hela hoteli, nauli ya kurudi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi niende nikaongee naye. Umeona, katika kuongea naye nikagundua, yani katika kuongea na yeye ndio nikagundua kwamba kumbe hawa watu wameseparate, lakini sijawahi kuiona hiyo ishara nyumbani.
Nyumbani.
Kama wameseparate. Kwa hiyo mamangu anaendelea kuwa yule mwanamke ambaye yuko very strong kwamba yeye na mzee walihitilafiana, lakini haikuwa story kwa watoto kujua na vitu kama hivyo, au hata kuona ishara, kwa maana kwamba unajua unaweza kumuona mamako labda yuko na uncle. Hapana, sijawahi kumuona tena na uncle.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuwa tu kama ni mzee alienda safari atarudi tu.
Ndo mama zetu wa zamani.
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nilimpa hiyo story mzee wangu kwamba mimi nilikuwa najua siku zote upo labda umeenda safari, kumbe wewe uko zako huku na umeanzisha familia nini. Nenda nikamkuta mzee yuko zake Ikizu.
Ikizu.
Yuko zake Ikizu, ana familia, wako watu wadogo kama wawili hivi na ana mke pale. Nikamwambia kumbe uko huku na una familia na watoto wawili. Akaniambia kwa nini uko unahisi hivyo? Nikamwambia kwa sababu sijawahi kuona hata kuna uncle pale. Kusema kwamba baba anajiweka kidogo. Mzee akashangaa sana, mtoto anajua vipi vitu vingi hivi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kama relief kwangu kwenda kukaa na mzee wangu na kuanza kuongea naye na vitu kama hivyo.
Sawa.
Yeah.
Na nondo ya pili, umewahi kuwa kwenye najua Salama Jabir ni mwanao sana. Kama mimi ni mwanangu pia. Umewahi kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi na Salama?
Hapana, sijawahi kuwa.
Ishi hapo hapo. Mbona mnacheka goga meza?
Sijawahi kuwa. Yule ni mshikaji wangu na nafikiri tuliweza kuelewana sana kwa sababu wote sisi ni watu fulani wa kujitolea kwenye jamii.
Yeah.
Tunafanana na vitu vingi.
Sana.
Umeelewa vizuri, tunafanana vitu vingi na kipindi ambapo ushikaji wetu kwa unakuja kuja mwingi, mimi yani kwa ufupi mimi nilimsaidia yule kurudi katika masuala ya dini na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa vizuri.
Safi.
Yes, katika urafiki wetu unajua unakuwa na ule mshikaji mmoja ambaye anakukumbusha kuhusu
Yeah. Ya kukuweka kwenye mstari ulio sahihi.
kukaa katika mstari na vitu kama hivyo.
Yes.
Nafikiri ndio kitu ambacho nilijaribu kufanya hicho, na nafikiri ndio maana tukawa marafiki sana mpaka kesho ni marafiki sana.
Sana. Nondo ya tatu. Kuna siku moja nimekuja Kidimbwi, ilikuwa ni mchana, sio usiku, ile disco ile, nikakuta wewe Salama na msanii gani huyu wa Mbeya huyu anacheza movie.
Hizo au Quick Rocka.
Acha hizo. Quick Rocka. Nafikiri tukahagi mimi na wewe, ulikuwa unaenda washroom kama sikosea. Nikakuta pale mmeweka redio mnasikiliza mangoma ya hip hop. Kwa nini wana hip hop? Sijakaa na wana hip hop wa Marekani. Wana hip hop wa Tanzania. Mnapenda sana kujisikiliza muda wote, hata mkikaa sehemu asubuhi mpaka jioni.
Sasa wewe sio mwana hip hop?
Hujanielewa point. Mimi waga sipendi kujisikiliza. Mimi hata niende ba waga naambia usipige nyimbo yangu, piga ya Fid Q.
Ulikuta tunasikiza ngoma gani
Ngoma za hip hop za kwako.
za hapa Bongo? Hapana. Mimi pia naongoza kwa kuwakataza watu nikiwepo around wasisikize ngoma zangu.
Okay.
Mimi kwa sababu moja, mimi huwa napenda kujifunza kitu ambacho watu wanasikiliza.
Yes. Yes.
Usiseme wewe, nitasema anasemaga hivyo pia yeye.
Yeye.
Oh, vipi?
Okay, sawa.
Mimi nikitoka out huwa napenda kusikiliza kitu ambacho watu wanasikiliza. Najifunza watu wanasikiliza vitu gani.
Yes.
Na huwa nauona unafiki wa watu napokuwa nimetokea fanya anapiga vitu vyangu.
Anapiga ngoma yangu.
Huwa nauona na huwa sijawahi kuufurahia huo unafiki.
Yes.
Yes.
Na mimi ukitaka kunikata steam nifike hata bye hivi alafu upige nyimbo, yaani unanitoa bora hata niondoke. Channel sawa.
Yeah.
Kuna siku moja tuko Kwenye tour Wasafi Festival kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara na kutoka Mtwara kurudi hapa. Khadija Kopa ndani, yani wasanii wote wa Bongo Flava na hip hop wakiwepo wakina Nikki Mbishi, kundi lote la hip hop mwanangu. Pale mwanangu zilipigwa ngoma za hip hop da tu Mtwara, yani ngoma zao.
Mwanzo mwisho.
Sasa wasanii wengine wamevumilia kurudi sasa, Khadija Kopa akaona hapana, akakinukisha, wewe tumechoka, tusikilize na nyimbo Rayvanny na tumechoka.
Akaachana.
Sasa pale ugomvi ukaanza, matusi matusi, na ndio kilichopelekea mpaka show zingine baada ya kutoka Mtwara wakina Nikki Mbishi watole, kwa sababu ilikuwa ugomvi kwenye ile Costa. Sasa kwa nini wasanii wa hip hop wamekuwa na hiyo tabia?
Oh. Nafikiri unajua unapokuwa hip hop unakuwa kuna namna unalinda masikio yako. Wana hip hop wengi wanaamini miziki mingine ni ya kiwaki. Kwa kusikiliza uwaki na kera kidogo ina disturb.
Yeah.
Sasa sana mtu upendi sigara afu umekaa anavuta sigara,
Yes.
Yeah.
wanatematema mimoshi na vitu kama hivyo. Lakini pia nafikiri ingekuwa busara zaidi katika uongozi wa hawa waliokuwa wameandaa hiyo show. Wangekuwa wameandalia labda wana hip hop basi lao.
Basi lao peke yao.
Wasikilize vitu vyao vya hip hop na vitu vingine huko. Sijui umeelewa vizuri eh.
Umeona? Wanajipenda wa jamaa.
Nafikiri ingekuwa busara sana kuliko kwenda kuwatenga kabisa.
Yeah.
Sio sahihi.
Okay. Sawa sawa.
Fidi, kati ya Master J na P Funk.
Nani mkali? P-Funk.
Achana na huko. P Funk mkali.
P-Funk mkali eh.
Na yupi baada ya umefanya nao kazi yote utamani hata kufanya naye kazi leo?
Kusema sitamani.
Kwamba yani kuna vitu alikukwaza.
Wote hawajanikwaza. Wote hawajanikwaza. Kwa hiyo
Kwa hiyo muda wote tukinanuka.
Master J alinifundisha kwamba ukiwa star unataka unate kiasi gani. P-Funk alinipokea akanifanyia album. Umeelewa vizuri. Album ambayo nikuja kufind out baadaye Muhindi akashailipia.
Yes.
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ndio alishow love, lakini alikuwa tayari ashalipwa na Muhindi ili kunifanyia hivyo vitu. Lakini pia sijui kama mna habari au hamna. Mimi mwenyewe saizi nagonga midundo.
Ah.
Afu
Okay, gonga meza, gonga meza.
mikali tu. Afu mikali, mikali, na nimekuwa inspired na hawa wawili niliowataja.
Hawa wawili sawa.
Kwa hawa wawili wana mchango mkubwa katika maisha yangu ya kipindi hicho cha msanii najitafuta mpaka msanii huyu mwenye uproducer hivi sasa.
Sasa hivi.
Yeah.
Nimekuwa inspired na hawa wawili, Master J na P-Funk.
Sawa sawa. Okay.
Yes.
Je, ni msanii gani katika haso zako upendi hata kumuona kwa sababu alikufanyia kitu fulani? Mmoja. Na utuambie ni wasanii gani watatu ambao huwezi kukaa kwa siku bila kuwasiliana nao.
Siwezi kusema sipendi hata kumuona, lakini alinifundisha kitu ambacho sijawahi kuongea kokote, lakini kwa sababu umaliza hili swali itabidi niongee hapa.
Sawa.
Kuna msanii anaitwa Daz Baba,
Okay.
nifanya naye kibao kinaitwa Umbo Namba 8.
Umbo namba 8.
Mbona mbona?
Umbo Namba 8 tulikuwa tuko studio Bongo Records, pia kapiga ile beat, nikaanza kuja na idea zangu pale, nachanganya umbo lake, nikipata simuachi afu unaingia hapo kidogo, na umeona unaingia kama hivyo, twende na verse pale, nauliza kama na dem, namwambia sina. Yaani nilitia bidii kama kibao changu, sawa eh?
Uliuvaa husika.
Yes, kama kibao changu. Ngoma ilivyotoka ilitoka wiki ambayo kipindi hicho Dar es Salaam kwa kuna zile Miss Sinza, Miss Ilala, Miss Temeke, Miss Kinondoni, Miss Upanga, zinaandaliwa na kina Mahmoud Zuberi.
Yes, yeah, nakumbuka hizo, yeah. Yeah.
Unakumbuka? Akina yes, ehe, ndo walikuwa tofauti, walikuwa tofauti tofauti, lakini wale waandishi wale ndio walikuwa wanajeuri ya kuandaa hizo kama kina Mahmoud Zuberi na wengine, nafikiri na Saleh Ali na Shanda sijui.
Mwandishi wa habari legendary yule. Sasa hivi yuko TB, yuko Azam. Yes. Yes. Yeah, ndo. Saleh Ali, yes.
Yes, walikuwa wanaandaa hivyo vitu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ilivyotoka ile ngoma tukaanza kupata shows. Nafikiri tulianza kupiga sijui Miss Sinza, afu tukapata Miss Upanga ambako imeandaliwa na Amina Chifupa.
Amina, yes.
Yes, ilifanyika Woolworth pale Posta. Nimetokea pale kama surprise, wana kupiga verse yangu, anauliza kama na dem, nimeondoka na kijiji chote kile. Umeelewa vizuri? Na kuomba kurudia ile ngoma mara sijui kama mara 4 5. Unazungumzia crowd ambayo imejaa walimbwende wamoja kushuhudia Miss Upanga, wanashangilia, watu wanafanya vile vitu vyao.
Yeah.
Mwisho wa siku marehemu Amina akaniambia, Fid, yani unajua nyinyi mna kitu fulani cha special sana. Hawa madada hawajawahi kuzoea kuona wagumu afu wanaweza kuimba kama mapenzi namna hiyo yani.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani? Q unaishi wapi ghetto?
Unaishi wapi?
Yani nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinawasimua zaidi.
Kazi yako ni
You guys mna kitu special, hongereni sana. Aliniambia hivyo.
Lakini katika hilo tamasha kwa kuna mapromota karibia wote ambao sio Miss nini Miss nini.
Yeah.
Nikaa nimeongea nao wengi wanakuja kuongea na biashara, mimi ndio nikaa naongea hiyo biashara. Kuna dau fulani ambao mimi niliwapa kwamba
Kwa sababu Miss ninavyojua ilivyo, kama Miss Upanga inafanyika weekend hii, alafu Miss Temeke wiki ijayo.
yes. Yes.
Kwa hiyo promoter wa Miss Temeke anakuja hapa.
Yes. Zilikuwa haziwiani. Yaani ilikuwa haiwezekani eti mtu akafanya leo Miss Upanga, leo
Yes.
Na huku.
hii eti kuna Miss Kinondoni, hapana.
Yani wiki tofauti.
Ni wiki tofauti, wanapeana nafasi.
Na ndio maana kwenye Miss unaweza ukakuta walio ambao kuingia kwenye top 3 Miss Upanga hawa 7 wakahamishiwa Miss Temeke.
Okay.
Yes.
Sawa Fidi.
Sasa story yangu ndo inaanza hapa.
Aha.
Nikafanikiwa kuongea hizo biashara ya hizo shows karibia zote, kwa sababu sisi tuna ngoma inaitwa Umbo namba 8, inahusiana na masuala ya maumbo, linaendana na theme zao za walimbwende, mambo ya umisimisi na nini, sijui umeelewa vizuri. Na tunapendwa, tukiperform tunaondoka na kijiji. Hiyo show ya pili hiyo nikaongea biashara mimi, nikataja dau fulani kubwa, mwenzangu akataka dau dogo, nikaelezea ni dau kubwa na likahakikishwa kwamba sawa linatoka, tusaini makaratasi, mapromota wamekubali wote fresh, muongee biashara, mimi tumekubaliana fresh fresh.
Mapromoter wamekubali.
Basi huwezi amini, mwenzangu akatafuta Fid Q wake baada ya hapo.
Mwingine kabisa.
Fid Q yake mwingine kabisa ambaye niliulizia atakuwa nani, watu wengi wakaniambia alikuwa Rarumba, ndio kwa Fid Q yake ambaye anasafiri naye kote,
Do.
Lalumbo unamjua?
anafanya naye
Kwenye kundi la Daz Nundaz.
Ah, sawa, sawa.
Desmond, yeah.
Kwa hiyo akakukata yani.
No. Yeah, kanikata. No disrespect to Larumba, sina matatizo naye. Na mheshimu, hajawahi kunikosea, sijawahi kumkosea. Lakini ndio alitafuta akawa Fid Q wake nafikiri. Akanasafiri naye huko kwa sababu katika shows nyingi ameonekana naye akiperform naye. Umeona? Tangu kipindi hicho hakuwahi kunitumia message ya kunijulia hali kama nimefiwa, mpaka hii juzi nimefiwa na mzee wangu, hakuwahi kuniandikia hata message ya pole wala nini. Kwa hiyo alikuja kunishangaza ghafla, wakuja kupata Bongo Flava Wana ya Sugu, akaanza kunitafuta twende tukaimbe namba 8. Yaani nilishangaa sana.
Okay.
Nilishangaa sana, nikaona huyu ni mtu la hasha, sikupokea simu yao.
Na ulikubali kwenda? Sababu upende hata kumuona.
Bwana Lukman Maloto akaniambia, bana jamaa nakupigia simu mbona upokee? Nikamuelezea Bwana Lukman Maloto kwamba sipokei simu kwa sababu hizo ambazo nimewatajia nyinyi hapa.
Yes.
Lakini pia wewe naye kama ukionekana unaanza kunisisitiza nipokee simu zao, nitakublock wewe na Sugu mpaka mtakapomaliza haya mambo ndio mnirudie.
Yeah.
Ndio wakurudie.
Naomba kamfahamishe Taita asijaribu kunipigia simu, nitamblock.
Yes.
Umeelewa vizuri, kwa sababu mpaka wamalize hivi vitu waendelee. Kwa hiyo simchukii, lakini nafikiri
Ni mipaka.
sio mipaka, nafikiri nilifanya kazi na mtu ambaye hakuthamini mchango wangu wa sanaa nilioweka katika sanaa yake.
Yeah.
Kwa
Okay, sawa.
Sawa.
hiyo ni alinionyesha namna ambavyo unaweza kupata hasara za sanaa. No hard feelings. Ni mtu mzuri Daz, pengine ni ujana au mambo mapya na nini, lakini
Yeah.
ni mmoja kati ya wasanii ambao naamini tulikaa chini tukatengeneza kazi ya sanaa nzuri, lakini alichagua anufaike yeye mwenyewe na akanitosa. Uzuri alivyonitosa, hakunitosa mimi nilikuwa katika hali mbaya, mimi nilikuwa na magigi yangu kama kawaida na kila kitu.
Yeah.
Kinachoniuma ni kwamba nilitia bidii kuhakikisha kwamba tunapata kazi ya sanaa nzuri na kuongelea biashara hiyo ya sanaa mimi mwenyewe, lakini sasa akaenda kunipunguza baada ya mimi kwa nimeongelea hiyo biashara,
Okay.
Akaweka Fid Q kwake.
akaweka Fid Q wake.
Huyo ndio msanii ambaye hutaki hata kumuona, sawa.
Hapana,
Yani sio kumuona, yani ndio maana umekataa kwenye ile,
kumuona nataka. Kumuona nataka kwa sababu unajua yule ni rasta mwenzangu.
najua ndio.
Kumuona nataka, lakini sijioni nilikuwa na kazi naye nyingine yoyote. Yeah.
Okay, hapo sasa hata nimekuelewa. Sio kwamba sijasema hutaki hata kumuona kwa kumchukia, kumuua, kufanya nini nao. Yani hutaki ufanye kazi. Ndio maana ile show yao ukaikataa.
No hard feelings.
Sawa.
No hard feelings.
Yes.
Upendo bado upo, lakini kazi tu ndo hamna.
Sasa kwa wale wasanii watatu ambao kwa siku huwezi kutokuongea nao na kuongea nao,
Wasanii watatu ambao msanii
ambao unaelewana nao kabisa, ni maswaiba, hata kwa simu lazima muongee, kwa sababu unajua sisi watu wazima hatuonani kila siku.
mara nyingi ukiniambia hivyo, mara nyingi ukiniambia hivyo nakuwa namtaja AY, kwa sababu AY anakuwa, umeona, AY ndo anakuwa mtu fulani ambaye anaweza akakaa tu akaamua kunicheki au mimi nikamcheki, unatukumbuka tangu enzi hizo.
Simu tu. Sawa, hilo nalijua. Yeah. Yeah. Naelewa. Yaani hapa nafanya kwa sababu ya
Alafu mimi na yeye hatujai hata kukaa siku moja tukasema hivi, unajua sisi ni washikaji. Kuna mwaka akiwa anakaa Kijitonyama, mimi nakaa Mikocheni. Kuna mwaka tulikuwa tunaonana kila siku jioni mpaka mwaka ukaisha yeye.
Kila siku.
Tukakaa siku moja tukasema, unajua mwaka huu kila siku jioni tulikuwa tunakaa tunapiga stories zetu tu.
na sasa kwa Devi, sio hivyo?
Kwa David tulikuwa tunampisha profesa.
Okay.
Kwa David profesa pale na ule ni mtawala profesa pale mara moja moja.
Profesa, na mimi nilikuwa nakuja pale. Kipindi hicho AY yuko na Amani.
Hii sasa Unaanza sasa kunipeleka sehemu ambazo mimi sipo.
Mwambie akuache.
Bana hicho kituo unachonipeleka hapana. Mimi nishushe hapa kwanza.
Tubaki hapa Dudubaya Podcast.
Tubaki hapa, tubaki hapa hapa.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nawasiliana naye karibia kila siku. Familia zake kuanzia masista na nani, same na mimi kwangu pia hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema huyo. Wengine inabidi sasa nikae tena chini nifikirie.
Tubaki na huyo.
Sawa, okay. Nondo nyingine. Naelekea mwisho. Mimi si ni kakako, si ndio? Kiumri.
Inawezekana kabisa. Kuna
Mimi na 45.
umenizidi miaka kama
Miwili. Okay. Hadi Madi.
miwili si haba, kwa sababu kuna niko na AY kanzidi mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu.
Sawa, najua.
Umeshaona usumbufu wake?
Mwezi mmoja lakini kama miaka.
Mwezi mmoja tu.
Lakini dogo njoo, mwezi mmoja kila mtu dogo njoo.
Anaita dogo kila kona anayopita. Wewe dogo njoo. Mtoto mdogo wewe, unaenda wapi? Anambia babu, ni mwezi mmoja tu. Unajua mamangu mwenyewe angeacha mambo ya dunia kujizungusha zungusha sana, tungetoka draw.
Tungekuwa sawa.
Kabla alikuwa wapi?
Ungekuwa mapacha je.
Tulikuwa ananisumbua kanizidi mwezi mmoja, ananisumbua hujaiona.
Sasa huo mwezi mmoja nafikiri unawafanya mnakuwa karibu sana.
Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo sisi wote ni ziwa. Hadi Madi na wewe na mimi. Mimi kama bro sipendi kanda ya ziwa tuwe na tofauti. Shana ndio maana hata tunafanya interview Baraka the Prince yuko hapa, shanaelewa. So ulituambia MJ Records aliyekupeleka ni Hadi Madi.
Ndio.
Shanaelewa vizuri. Na ulikuwa ulipofika hapa Dar es Salaam ulikuwa kwa kina Hadi Madi, si ndio?
Nilifika Dar es Salaam nilikaa kwa babi yangu Ilala Bongoni.
Okay, tuache hiyo ya kukaa.
Baada ya hapo, subiri nikuweke vizuri.
Okay.
Naelewa unachotaka kusema. Na uko sahihi.
Okay.
Nilipofika hapa mimi nilikuwa nakaa kwa babu Ilala Bongoni.
Ila sawa.
Sawa eh? Baada ya kukaa kwa babu Ilala Bongoni, kila siku ni mtokaji, mara nimeenda huku, mara studio, mara huku, mara huku. Bwana Hadmad akanishauri, bana sikia mitikasi mingi ipo Kino.
Kino, yes.
Nikahamia nikakaa kwao. Sawa eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sikufikia kwao, nilifikia kwa babu.
Off.
Mwanangu akaja kunipa idea nihamie Kino, ambayo ilikuwa ni idea nzuri kabisa ya kimaendeleo ya sanaa.
Yes. Sawa. Kwa sababu game liko pale studio, yes.
Yes. Yes. Game ilikuwa liko Kino.
Kabisa.
Game ilikuwa haipatikani Magomeni wala Ilala, ilikuwa inapatikana Kino na Temeke.
Kino na Temeke.
Yes.
Sawa. Sasa baadaye kuna siku moja kama Faridi unakumbuka tulikuwa Fiesta. Tukiwa pale Lake Hotel, na ndio miaka hiyo ilikuwa wasanii lazima mfikie Lake Hotel. Tupo sasa hivi Mwanza kuna mahoteli kibao. Hadi Madi hakuwa na sisi Lumans Club. Lakini mimi bila wewe kunituma, bila Hadi Madi kunituma, nikajitolea kama balozi wa Mwenyezi Mungu, nikiwa na wewe Lumans tuna enjoy. Mimi nikampigia simu Hadi Madi. Uko wapi Rasta? Na wewe ni Rasta. Uko wapi Rasta? Akaniambia niko hotel. Njoo bwana Lumans. Kweli akaja. Bwana Hadi Madi kunikuta nimekaa na wewe, akabadilika. Akaniita, bwana mimi sitaki unikutanishe na mtu, sitaki kabisa, yani sitaki. Kwa kweli nishasuluhisha watu wengi sana, lakini kwa wewe na Hadi Madi nilichemka. Nini tatizo?
Nafikiri ushakutana na tatizo ambalo tatizo halipo. Nafikiri ndio hiyo situation.
Okay.
Hiyo situation kwamba tatizo halipo, nafikiri ilikuwa ni miemko ya kimakundi na ule ujana mwingi na nini, lakini mimi naamini Hadi Madi kwanza ni ndugu yangu kabisa.
Yeah.
Hadi Madi ni ndugu yangu,
Kabisa, hata mimi ndio maana sikutaka huo ugomvi uwepo.
tupo in good terms miaka mingi tu. Na ndio maana taipo katika albamu yangu ya Propaganda, albamu yangu ya pili humo humo. Umeelewa vizuri. Na ni mtu ambaye nakuwa nawasiliana naye, ni mwanafamilia kabisa. Nafikiri ni mambo ya nini, mambo ya ujana.
Sasa mimi alichoniambia, labda kama hujui, mimi alichoniambia na watu wetu wa Dudubaya Podcast, alichoniambia Fid Q bwana, nimemkaribisha home, lakini akanigongea sister yangu.
Oh.
Akanigongea demu wangu. Ile kesi iishe na mimi lazima ni revenge, ni mgongee dadake. Na mpaka leo sijui kama amefanikiwa. Ina ukweli wote huo?
Nafikiri hamna ukweli wote. Nafikiri
Kwa hiyo ndio ile kwamba ukutana tatizo wakati tatizo alipo.
tatizo halipo.
Basi hiyo sikusikia mtani ya kwamba alichukua Alikuwa home lakini akanigongea, na mimi ninachokitaka mpaka roho yangu itulie, na mimi lazima naye nimgongee.
Yeah.
Yeye aliniambia yeye mwenyewe sio mtobaki. Kwa hiyo hilo nafikiri umesema kukutana na tatizo hakuna tatizo, nimekuelewa. Tumefunga hapo.
Hapo inabidi tufunge.
Last ambao umekuwa mpole sana, kuna ukweli.
Ndo nasikia unajua ushakutana na kesi hapo ndo umejua siku hiyo. Yaani ndo nimejua leo.
Hiyo kesi umekaa nayo miaka mingapi ndugu yangu?
Ilikuwa ni mwaka ni mingi sana.
Ni siku nyingi sana hiyo.
Sio
Miaka mingi sana.
Sasa umemsurprise brother.
2000
Yaani hiyo kesi sijui.
Hilo umeikumbuka.
Yaani ndo nimesikia kesi hapa sasa ndo nimejua kwamba tatizo liko hapo.
Tulipokutana Rumas, unakumbuka?
Nakumbuka tumekutana Rumors, yes. Lakini sikumbuki swala la kukataa kukaa meza moja na sisi.
Yeye akakataa kukaa meza moja.
Lakini nakumbuka nilikuwa na wewe Rumors, tunapiga pale drinks na nini, tuko na washikaji wengine akina Yego na wengineo. Yes.
Okay, sawa, tutoke huko. Wewe ni mwanangu, kufahamu vizuri. Kwa nini unapenda sana madodo?
La hasha, umenionea. Sio kama napenda sana madodo. Nilikuwa katika mahusiano na dodo.
Sio madodo.
Niko naye mmoja, mahusiano hayakwenda vizuri, nikapata mwingine ambaye ndo mpaka nikapata naye binti.
Sasa mbona unasema ulikuwa naye mmoja?
Lakini mimi ni mume wa mtu saizi nishi.
Ujane
Ndo sasa ndo.
ndio maana hapa tunapiga stori za zamani, sio sasa hivi.
Sasa unajua nikiwa kijana, labda nikuelezee vizuri kwa nini labda nijikuta labda na mahusiano na labda na mwanamke au wanawake wa kizungu.
Sawa. Yeah.
Mimi ninapokuwa katika mahusiano napenda kuwa na uhakika kwamba mtu wangu niliye naye ni mwaminifu, na madam kaniambia ananielewa basi amemaanisha.
Yes, uaminifu. Yeah.
Umeelewa vizuri. Sasa kwa bahati mbaya, mimi nishawahi kutendwa tena na mpenzi wa kwanza ambaye ndo nikamwandikia kile kibao cha roho kile.
Okay.
Ile experience ilinivuruga kabisa katika swala la wanawake na uaminifu kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nikitaka kuwa katika mahusiano serious inabidi niwe na mwanamke wa kizungu.
Sawa sawa.
Lakini kwa kadri ambavyo nimeendelea kuishi nao na vitu kama hivyo, hapo katikati nilijifunza kitu kingine kwamba kumbe kweli mnaweza mkakaa mkapendana na watu wakawa waaminifu kweli, lakini mwisho wa siku mkienda katika level ya kutengeneza familia mnaweza kuja kugundua, mnaweza kugundua kwamba hizi ni culture mbili tofauti, hizi ni tamaduni mbili tofauti.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Unaweza kukutana, yani ni tamaduni mbili tofauti. Sisi wa Afrika huku unakuta kwetu sisi baada ya Mungu mama, kule mama mwenyewe fala tu. Yaani kuna tamaduni mbili tofauti.
Yeah, ndio maana wanaweza kafokea mzazi, chanaelewa.
Yes. Yaani kuna vitu kama hivyo vingi ambavyo ni tofauti kidogo, ambavyo sasa ndo nafikiri vitu ambavyo nilivi experience hapo katikati na vitu vingine. Kwa hiyo
Ndio maana sasa hivi hutaki madodo. Shemeji wetu sasa hivi si ni black mwenzetu.
mama Cheusi.
Mao cheusi, big up.
Sasa uweze kusema staki ya. Yaani nafikiri ndio ilichopelekea nikajikuta kwamba sasa niko kwa mama Cheusi.
Mimi madodo bwana nimekuwa nao, ila mimi sitaki madodo kunikomandi. Mimi sipendi, wanapenda kumpanda mtu kichwa.
Unaona sasa shida hiyo. Hakupandi kichwani. Inaitwa nani, mambo ya kubalance maisha. Yaani kwamba wewe unapoenda kuwa kichwa cha familia, yeye ndio shingo akusaidia unatazama.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa wewe Dudu atakaye yeye ndio awe kichwa, yeye ndio awe shingo pia. Ze Dudu.
Sawa,
Sawa brother.
Mgawanye
nimalizie basi.
Ngoja.
majukumu, mgawanye majukumu.
Sawa.
Acha malize vitu vyake, usimkatishe.
Ngoja wase.
Kwa sababu yuko on fire.
Yuko on fire.
Sasa Faridi, kitu ambacho nakumbuka ile tour tuliyofanya ya kampeni Morogoro, Iringa na Mbeya, nafikiri tulikuwa wote.
Ilikuwa nusu nini hiyo kampeni?
Ile ya kampeni za CCM ya Kikwete, tulikuwa wote na yule dodo wa kizungu, si ndio?
Tuko wote.
Na Madaisi naye akiwa na dodo lake la kizungu ambaye anaishi naye Finland mpaka leo. Namkumbuka shemeji yangu yule Mjerumani.
Kwa Mjerumani.
Mnacheka nini?
Unamrudisha mbali sana.
Sasa zote
Sana nikaamua kunikomesha leo. Mpaka juzi amekuja kufanya nini hapa?
sasa tulienjoy sana na Shemela kwenye ile tour mpaka sasa siku shemeji anataka aondoke zake alfajiri kurudi Germany. Ujumbe tuliopokea kutoka kwako, ukawapigia mandojo na Domokaya alikwambia kwamba Mimi pati yangu ya kuniaga ni lazima Duduba awepo, Mandojo na Domokaya awepo, na hiyo simu ulipiga wewe.
Awepo. Ndio. Ndio. Nilikuwa nakaa Mikocheni kule kwa Mwalimu Nyerere.
Sababu yes, ushanielewa.
Yes.
Tukaja kweli kwako pale, tulienjoy sana mpaka ile alfajiri, mpaka tukampeleka airport. Lakini Faridi, we ni hip hop, ila yale machozi ulioyatoa pale airport ni pipa karibu 12. Ilikuwaje Faridi?
Bana, naomba nijue kama hii podcast imeisha au?
Hii podcast inaona iishie sasa hapo au?
Mimi naona podcast iishe jamani. Podcast iishe.
Basi tumeganda hivi.
Kwa sababu ndugu mtangazaji ameiva. Podcast naomba hiyo imeisha jamani.
Sawa, Fidi, mimi nataka
Asante.
Mimi nimemaliza.
tumalizie. Sawa, mimi
Asante sana.
Ajibu hapo pipa hizo.
Sasa pipa nijibu kitu gani? Kama pipa ndio au?
Fidi usimpige tu, usimpige. Sawa. Fidi, kwenye maisha yako yote, ni motivation gani ambayo umekuwa ukiishi nayo?
Stay true to yourself. Yaani wewe kuwa wewe muda wote. Usiishi maisha ya kuigiza, usijifanyishe, kuwa wewe.
Kuwa wewe.
Yes.
Sawa, na namalizia kwa sababu tunataka tufunge na hizi generation. Ni kama kulikuwa kuna hiyo mentality ya kwamba hip hop hailipi. Na mpaka leo hii tunaona kama watu wanaofanya hip hop hawana mafanikio kama wanaoimba R&B na nyimbo zingine. Kwako wewe, unaweza ukaiwekaje sawa hiyo?
Sijui hata unapozungumzia mafanikio unamaanisha kitu gani?
Yale ambayo mashabiki
Au unamaanisha kwamba mafanikio kama haya kwa wana majumba, magari, manini?
Wanachokionyesha kile ambacho kinaonekana, maana mara nyingi tunavutiwa na vile ambavyo tunaviona.
Ukifuatilia vizuri unaweza kuja kugundua kwamba kumbe wana hip hop wanaweza kuwa wako vizuri kiuchumi kuliko hao ambao unaona wanafanya hizo show.
Hiyo mimi nakubali.
Sijui umenielewa vizuri. Ukifuatilia vizuri kwa umakini.
Okay.
Kwa nitakuachia kama homework.
Nifuatilie.
Ufuatilie.
Sio kwenye swala la shows.
Nitakuelezea pengine off camera, lakini nakuachia tu na ujumbe kwamba wewe fuatilia vizuri. Unaweza kugundua kwamba kuna wana hip hop wako vizuri kuliko hao ambao unaona kwamba ndio wako vizuri kiuchumi.
Okay. Wako vizuri.
Yes.
Wow.
Sawa, ni nyimbo gani ambayo kwako wewe ya kwako kwenye album ulizofanya, lakini nyimbo ambazo umefanya ambayo ni bora sana?
Bora nafikiri ni kibao ambacho naenda kutoa saa hizi. Kingine kinachofuatia nafikiri ndio kitakuwa bora sana.
Sio ulizotoa.
Nafikiri kutokana na swali lako lilivyokuja.
Na mdundo wenyewe natumai unaugonga mwenyewe sasa. Umesema unagonga midundo sasa hivi.
Yaani wewe pia wewe umeamua tu kwamba unapiga podcast sasa hizi studio utakuja.
Yani huu mwaka ugeuki babu. Yani nataka baada ya uchaguzi tunaachia mawe.
Mimi nataka nikufahamisha kwamba na biti zako, isipokuwa nataka nijue utakuja studio kwangu kama mwana hip hop au mwana bongo flava.
Ni tutamix kidogo.
Kwa nikutengeneze mdundo ambao umechana msamba. Una bongo flava kidogo na hip hop.
Yes.
Nimekuelewa.
Sawa, tunaenda kufunga bana. Mimi nataja hii nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambayo kuna line ambazo zilinihusu kwenye maisha yangu. Nilipomisa kutokea ili kunigea kisa kumhagi huyu binti, aliendelea kunimwaga. Alafu kuna sehemu unasema kwamba mapenzi ni kama ligi ya mbuzi, striker anaweza potea, wengi wana cheat na kuwauzi wachache wana play fair.
Wana cheat na kuwaudhi wachache wanao play fair.
Tunamalizaje kwako?
Ndo nilichogundua mimi yako hivyo bana, wengi wana cheat na kuwaudhi wachache ambao wana play fair. Wewe umemsikia Zedudu akwambia Kidume alimwaga mapipa pale airport. Ule ushamba ule ushanitoka Zedudu.
Hautaki tena.
Saizi hamna, saizi nakomaa, mwaga mtu anampa na tano vizuri, wewe chukua tano ya asante.
Kumbe sasa Brother Fidi, kumbe hujatuambia kumbe ulikuwa ni ushamba.
Sasa wewe kweli na akili yako timamu unahisi kama ni idea nzuri hiyo? Wewe mtu mgumu kama mimi afu unajua ni airport eh?
Kuna watu
Airport watu nyomi.
Sio stendi ya daladala, sio stendi ya basi, airport.
Bana.
Na kuna afu unamwaga chozi pale.
Watu wote yani unajua ndege za kuruka mbele, yani abiria mnyororo kama 100 afu wote wanageuka mwanangu, yani kama anashuti movie hivi mwanangu.
Mwana alafu mwana hip hop. Alafu mwana hip hop.
Pipa la kwanza nikaona limejaa, la pili limejaa, pipa la tatu.
Mtake lazi bana.
Lakini nikwambie kitu moja. Unaweza kukuta hata ilikuwa na nini na mchango wa vyombo ile. Kuna mchango wa vyombo kwenye ile tukio, sio bure, sio bure.
Sio bure.
Ebana wanangu, asanteni sana, asanteni sana kwa kunikaribisha. Mwenyezi Mungu awabariki.
Fidi, sawa.
Podcast yenu nimependa. Yaani
Fidi tuache na verse moja bwana.
Atuache na verse moja.
sina verse moja ya kuacha, mimi naweza naacha kwa kuombea dua kwamba podcast yenu iendelee vizuri, imepokelewa vizuri mtaani.
Yeah.
Amen.
Muendelee hivi hivi mkomae wanangu. Au sio bana?
Amina.
Yeah, man. Kwa sababu hata kwenye simu, kwenye email ulimjibu vile, kwenye simu kaniambia da bro, nakuja bwana mwanangu, kitaa chote ni Dudubaya Podcast.
Mambo ndo mambo. Sijataka kuna nini kukupa stress kwamba eti oh, sawa nitacheki. Mnivutia wanga kunyoshea maelezo, unahitaji saa ngapi? Ukaniambia saa 9.
Ameniambia. Yeah.
Huyu hapa nimetokea.
Mimi nakushukuru sana.
Noma kabisa yani bana, sisi tunawakubali mtaani, endeleeni bana kufanya mambo yenu bana.
Pamoja sana.
Sawa bwana mtazamaji wa yeah.
The Dudu Podcast, Fid Q nilikuwepo au Dudubaya Podcast.
Asante sana na tunaendelea kusema asante kwa sababu kwa Fid Q kutoa heshima hii tunasema asante sana watazamaji wote ambao mnatufuatilia all over the world, kwa sababu comment zenu zote tunaziona. I go by the name JS, Fid Q, Dudubaya, Dudubaya Podcast. Tunasema asante sana mpaka wakati mwingine tena. Usisahau kutufollow na kusubscribe kwenye mitandao yote ya kijamii. Da.